Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana hapa ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mambo ya TikTok, vitu kama vile kapendeza, mtoto shape kama rote, mtoto mzuri, kabarikiwa rangi, kama vile Nicki Minaj hivi. Lakini ni Hamisa Mobetto, sio Nicki Minaj, kama Nicki Minaj lakini ni Hamisa Mobetto. Hamisa ameendelea kuposti na akijitakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa sababu hii wiki nzima itakuwa ni ya kwake. Wiki hii yote itakuwa ni ya kwake akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpa umri mwingine tena. Tunamwombea apate umri mrefu hivyo. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaweza kuiposti mwanadada huyu, halafu je tuone aliandika nini na maoni ya watu pia wanasema nini. Namuona hapa Likiroze ameweza kujitokeza. Naona watu wengine tofauti tofauti wameweza kujitokeza wakitia neno kwa Hamisa Mobetto baada ya kuposti video hiyo.
After a year of being married, it's my birthday today, and my husband finally told me he doesn't love me.
What are you talking? That's not what I said.
What'd you say?
I couldn't buy you a Range Rover.
It's the same thing.
Kama mtaka kuangalia video, Hamisa akaja akisema kwamba it's my birthday today. I still enjoying, bado naendelea kuenjoy, ni birthday party yangu hii leo, na kwa hiyo lazima niendelee kuenjoy. Rich Forever alikuwa mtu wa kwanza, akaja akaweka emoji ya moto. Hamisa akamjibu kwa kumwekea love. Huyu hapa hajasema kama tumeshakuchoka baba, kila muda lazima uje, kwani hauna watu wengine wa kwenda kucomment kwenye page zao? Kila saa ni Hamisa. Wewe umejuaje kama hana? Je, kama amesha comment kule, ameshatoka, ameamua kuja kwa Hamisa sasa? Kwa sababu Hamisa ni mpya ndio maana. Kwa hiyo shemeji yetu tukubali chochote anachokitaka fresh. Basi kama Rich Forever, we love you so much. Tunakupenda sana sisi mashemeji zako. Hamisa anasema kwamba nakupenda mno. Nakupenda sana. We love you so much. We love you so much, Rich Forever. Basi kwamba mzee, upo active sana na dada yetu. Hutaki kuachia upenyo ka. Mambo ni moto. Basi kwamba we love you daddy. The beauty of being with a Muslim girl is you only taken when you marry your fourth wife. Basi kwamba baba upo active mno, godoro umeloweka maji nini, haulali yani, upo busy na Hamisa wetu, atakuua ujue. Sema we daddy, we daddy yake Hamisa utaja muuguza sasa na mamoto yako, hebu kulu dauni. Eti utakuja muuguza sasa na mamoto yako, hebu kulu down. Wasema shemeji yako rada, wasema kwamba shemeji pole leo haujalala, upo active muda wote. Wasema kwamba bro umewahi kucomment, sema umekuwa wa kwanza, umeshawahi mzee baba, upo vizuri. Wasema notification ipo on end time. Wasema wewe umependewa tu hela tu kaka, ungekuwa bongo bila hela hilo tumbo lako ni hotpot, yani usingekuwa na maana. Wasema kwamba wabongo mwacheni huyu, kuna kitu kapewa sio bure. Mbona akili imechanganyikiwa hivi? Hamisa huenda alienda kwa mganga akamlogea ndani kwa ndani huyu mdada, baba wa watu. Wanasema kwamba ole wako mzingue Hamisa Mobetto, utajua chimbuko letu ni wapi. Wanasema kwamba bye Hamisa Mobetto Range. Watu wanamwombea Hamisa gari jamani. Mashabiki. Yaani Hamisa mwenyewe kutajaomba lakini mashabiki wanamwombea Hamisa anunuliwe Range. Jamani sio kilesi hivyo kama unavyofikiria. Wanasema shemeji yetu, shemeji wa taifa, ila wewe akili zako unazijua mwenyewe. Wanasema shem, we ni moto daddy, dadi yake Hamisa. Chei chei chei, shemu wangu lala tena sawa. Wanasema we ni mkorofi, we ni mkorofi. Wanasema njoo tujifunze Uislamu na ndugu zetu, okay? Wanasema kwamba you don't love her, you just enjoying her. You dating a lot of bitch, so leave her. Wanasema kwamba Rich Forever, our brother in law, we love you so much. Wanasema Western love. Wanasema kwamba daddies zenizei akupendezeki paliponse. Wanasema kwamba huyu kaka kama wa Kinondoni fulani hivi. Wanasema kwamba please buy her a Range papi. Wanasema kwamba Lozei got some love for your babe girl. Wanasema kwamba buy her a Range Rover means nothing. Wanasema we still waiting to see her birthday present from your dad. Wanasema kwamba si Shem naye kaja tena. Wanasema Shem, calm down jamani. Wanasema kwamba I had to tell him so he can be comfortable. We don't mind this.
Wanasema kwamba okay, don't worry about this madam. Wanasema tunakupenda sana, appreciate. Wanasema mwamba hulali, unalinda tu, unatega mchumba asiibiwe. Akiposti tunaona kwa mtu wa kwanza. Wanasema kwamba baby wants a Range Rover for her birthday. Wanasema swali comment. Yaani timu Hamisa wanamwambia Rick Ross atoe zawadi ya Range ili waweze kufurahia kwamba amepewa na zawadi ya gari, si imeenda nini nini. Mapenzi ndo kwanza yameanza. Alafu unajua sometimes msichukue kwa sababu eti Rick Ross ana pesa, mkaisema pia ana mkono wa kutoa. Unajua kuna mtu mwingine ana pesa lakini kutoa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu jamaa ana mapesa mengi lakini kutoa hana. Kuna wengine pia unakuta ana pesa za kawaida lakini mtoaji sana. Kwa hiyo Rick Ross yeye sio mtu wa hivyo, kwa sababu hata ukiangalia mimi nikianza kufuatilia fuatilia, yani nikifuatilia fuatilia zangu ambazo taarifa ambazo za Rick Ross, Rick Ross kutoa mazawadi si kwa watu ni mara chache sana, ni nadra sana. Yaani katoa zawadi ya gari si ngali si ni nini, ni mara chache sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye pesa zake zipo kwa mahesabu zaidi. Wanasema kwamba Rick Ross, mbona ucheki, mbona uposti about the girl jamani, daddy mkorofi huo. Wanasema kwamba wewe mzee, hebu lala kwanza. Yani kama mwanaume wa kwanza kupenda, tuachie mai wetu hata kidogo apumue, tumechoka sasa. Wanasema kwamba daddies ndo kakubamba. Wanasema kwamba Richard, naona umeweka notification on. Wanasema you are waiting for present for your babe. Hamisa kaja kumwambia love you. Wanasema kwamba happy birthday twin. Wanasema kwamba hivi Richard haoni akajiongeza, tunataka renji. Haya, ngoja sisi tuendelee kujipunguza haraka, tunataka kabondi. Wanasema kwamba dadangu Diamond kapata makasiriko night, yupo Mlimani City na kamali zake, ili mradi tu amfikie tajiri wa milele. Wanasema kwamba mambo ni moto sana. Karibu tena Hamisa, karibu tena kwa Rick Ross, uendelee kuenjoy maisha. Wanasema kwamba happy birthday my beautiful. Wanasema kwamba happy birthday queen. Tunaendelea kuenjoy. Unapenda drama siku hizi? I say nakupenda sana lakini Hamisa wangu. Unapenda drama siku hizi lakini nakupenda sana Hamisa wangu. Huyo anaitwa Onyi Alex akasema happy birthday twin. Wanasema kwamba I say kwani huyu ni nani? Bongo nyoso jamani. Wanasema kwamba this forever. What she means is she want a Range Rover as soon as possible. Must she go through all of this TikTok making for you to get it? Wanasema kwamba ha ha ha, that's my Rick Ross soldier. I know their character very well. He's here for something, using me, I use you. After that, he will run like smoke. Yemi Alade is my witness. Yemi Alade ndo ishafanywa hicho kitu au? Wanasema kama jamani, mbona kama vile tunalazimisha vitu kwa Rick Ross? Jamani, sio lazima bana. Unaona maoni gani? Weka mtandao wako, sisi tupendane, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.